Kindly, Mr. Speaker,
Order, Wanjala.
kindly naomba kwa heshima, kama uko na kofia tuende silence kwa sababu baba amepoteza bodyguard wake. Some few minutes imeisha, baba amepoteza bodyguard wake mwenye alikuwa namba 2 kwa Ogeta. Haya. Asante sana kwa wale wametoa kofia kwa heshima. Baba Raila Odinga amepoteza bodyguard wake. Hiyo ndio simu napokea kwa saa hii. Pole sana familia ya yule bodyguard. Mungu awapee amani. Na pia baba, Mungu akupee nguvu, usishtuke. Kwa sababu mshtuke inaweza kukupata, utaandika mwingine. Biblia inasema kuzaliwa ni bahati, kukufa ni lazima. Mr. Speaker, tunapoenda kwa mada ya leo ya kwamba wazee ni time ya vijana ama ni time ya wazee, ama wazee waende nyumbani, vijana wachukue uongozi.
Dakika 5 tumia vizuri. Yes.
Mr. Speaker, wale vijana ambao wanaonekana kuwa viongozi ni magoons. Na Mr. Speaker, kijana kama Gaucho, mfano tu kijana kama Gaucho, yeye ndiye inafaa akuwe MCA wa mahali, na yeye ndiye amesimamia Kenya Goons ya kupiga wabunge wale wamechaguliwa, na yeye mwenyewe hana ofisi. Huwezi niambia kijana, kama unataka kiti lazima unyenyekee na lazima utii pia hao wazee. Na pia nyinyi wazee muende nyumbani, mumekula vya kutosha. Mtu akapa Kisumu anajiita Oburu. Oburu anajiita youth leader na yeye ndio mkubwa kwa Raila. Na Raila ajiite nani? Kama Oburu ni youth leader wa ODM, naye baba Raila Odinga ajiita aje? Na Oburu ndio first born kwa Raila. Na Raila ako na 88, Oburu ako na 99. Mr. Speaker, sisi kama mavijana tukitaka uongozi lazima tuweke ukabila kando. Mambo ya kusema ati mimi ni Mluya, mimi ni Mjaluo, mimi ni Mkamba, mimi sijui ni Mkisii, hiyo ni vitu imepitwa na wakati. Tuweke pamoja mawazo yetu na tuchague kiongozi kwa sababu ya manifesto yake. Mimi nasikia watu wanakejeli PK Salasya. In Kakamega County ama in Western Region, PK Salasya ndio mbunge wa kwanza kwa kufanya kazi. Mbunge wa kwanza Western ni PK Salasya. Na PK Salasya ameenda tamu ya miaka 2, tamu ya kwanza miaka 2. Na wewe unasema ni mwendazimu, na wewe unatoka Homa Bay na mbunge wako amekula basari ya ndugu yako, amekosa kwenda shule. Mheshimiwa PK Salasya ni mtu ambaye amelelewa kwa umaskini. Kando na ile uendazimu unasemanga ni mwendazimu, ni mchapakazi. Na watu wa Mumias East hawakukuwa wajinga wakachagua huyo mtu. Ni kama tu Kholera Ward. Watu wa Kholera Ward hawatakosea kuchagua mimi. Kando na hiyo kusema tap tap TikTok, maendeleo inafanywa. Pesa inatoka hapo TikTok inasomesha watoto. Pesa inatoka, hatutegemei mambo ya county government itume pesa. Before itume, TikTok imeshalipa pesa ya kusomesha watoto. Na hiyo ndio mambo ya PK Salasya anafanya kule Mumias East. Enda kule uone venye mashule imejengwa. Wamama wamewekewa biashara. Juzi last year ametengenezea mawheelchair walemavu wote mpaka akagawa kule Matungu kwangu. Mheshimiwa PK Salasya ni mtu ametoka kwa familia umaskini na anajua umaskini ni nini. Wewe hata kwa familia yenu hakuna baiskeli na unakejeli mtu mwenye ni mbunge, sitting mbunge ambaye amehakikisha familia maskini kule Mumias East kila mtu ako na baiskeli anaenda naye kwa shule. So Mr. Speaker, ni time ya wazee kwenda nyumbani kuwa advice wa vijana. Wazee wakuwa maadvisor wetu. Tukikosea wanakuja wanasema enda hivi, uende hivi, uende hivi. Mr. Speaker, mada ya pili.
Wamesema in Homa Bay County, Homa Bay County, Homa Bay County kwa Gladys Wanga ndio county number 2 kupachika watoto wa shule mimba. Nani nyamaza?
Wewe ndio unapeana.
Nani? Tafadhali, nani nyamaza? Nyamaza nani? Tafadhali.
Kama iko kwa news, Attorney General, enda utoe kwa news, Attorney General.
Mr. Speaker. Nani?
Order, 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 order.
Nyamaza hapo niongee. Nyamaza. Wacha nitasimama hapo mpaka dakika ya mwisho.
Number 1 na zinaongelewanga number 1 na number 2. Number 1 na number 2 ndio zinaongelewa.
Waende watoe kwa Citizen.
Mr. Speaker, mimi sio mjinga. Kama umeona Citizen taarifa ya leo saa 7 sharp, Citizen imesema mzuri in Homa Bay County ndio county number 2 kwa vijana kupatiana mimba kwa watoto wa shule. Mr. Speaker, tunapoongea mambo ya wasichana kwa shule lazima tuweke hiyo kitu serious. Wacha ukimaliza kuongea nitaongea. Mkimaliza kuongea mimi nitaongea pia.
Imagine Samu huyu wakati anaongea
Kelele.
Okanga, ongelea hiyo mada itatupea.
Sawa, si wanyamaze.
Okanga, hiyo itatupea do, ongelea.
Mr. Speaker, hapo Homa Bay ndio bado niko. Hapo Homa Bay hapo. Na nyinyi mkitaka kusikia uchungu, endeni mtoe hiyo kitu Citizen. Kwa sababu nimeitoa huko. In Homa Bay County, nataka niambie Mama Gladys Wanga, wacha PR, saidia watoto wa Homa Bay County wasipate mimba ya mapema. Mr. Speaker, huyu mama Homa Bay Gladys Wanga, wewe ni mama ambao unazaa na ni uchungu sana, mtoto amelipua school fees na bodaboda Homa Bay anapachika mimba na huyo bodaboda anapotea, mtoto anazaa, bodaboda anarudi, na wewe ndio mama governor hiyo Homa Bay County. Nataka niambie Gladys Wanga, wewe kama governor na wewe ni mama, lazima ukubali kumaliza mimba za mapema in Homa Bay County.
Malizia. Malizia. Malizia.
Hatuwezi ruhusu. Nani nyamaza, namba 1 ni kaunti yenu.
Ya Attorney General.
Mahali unatoka hapo ndio kaunti namba 1. Wewe mzee uko hapa Nairobi unasumbua watu.
Malizia, malizia. Malizia, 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 malizia.
Nyumbani
Malizia.
la
Malizia.
wazee kama hawezi laani mimi.
Malizia.
Hawezi.
Order, order, malizia.
Baba yangu ananilaani.
Order, order, malizia. Time.
Huyo sio baba yangu ananilaani.
Sawa, time, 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 malizia.
Mr. Speaker, nikimalizia nataka niambie Gladys Wanga, mimi kama Nuru Okanga siwezi ruhusu kaunti ya Homa Bay ikuwa number 1 ikuwa number 2 kwa kupachika watoto mimba, na hiyo kaunti inaweza kuwa ndio number 1 kwa kufanya vitu mbaya.
Ongelea namba 1 bwana. Malizia.
Nataka niambie Gladys Wanga nikimalizia, mimi kama Nuru Okanga, kama utakomesha mimba za mapema kwa hiyo kaunti, tutatafuta mtoto yako mahali anasoma, hata mwalimu apee mtoto wako mimba, ndio usikie huo uchungu wazazi wanasikia.
Malizia.
Na mimi siogopi mtoto. I rest my case.